Nguli wa klabu ya soka Young Africans Mzee Polo, tumeongea na mashabiki wa Simba, wamesema sasa hivi mmeandaa mabonanza ambayo yatakuwa yanakusanya hela kwa ajili ya kulipa madeni. Hili lina ukweli gani?
Kwanza watoto wa Mudi bado wana hamu ya kuongea na sisi au?
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi kwani bado wana hamu ya kuongea na sisi au?
Wameongea na wametanabaisha hilo kwamba mmefanya mabonanza ili muweze kulipa madeni ambayo mnadaiwa.
Kwanza ili bonanza waulizeni vizuri, ili bonanza la Yanga au la wa Safari, maana muwaulize vizuri vizuri. Mimi Yanga kama bingwa ligi kuu pamoja na FA, mimi kama mgeni mwalikwa. Na siku zote nakwambia ukimwona mbwaka mtu anaalikwa, huyo ni mtu mzima na ana akili zake, na katika nchi hiyo kagombea nini? Hawezi mtu kwa kurupuka kuliko kurupuka kaja kamwalika sijui EF, akaja kamwalika sijui Azamu, anakwenda kumwalika kwa sababu hawa nikiwaangalia wanasema ni mabingwa wa kombe la Safari Lager. Kwa hiyo wamemwangalia sasa nani bingwa, na ndio maana hata kwenye michuano ile ya kimataifa ya klabu bingwa wanamchukua bingwa huyu na bingwa huyu, wanakwenda kuwashindanisha. Huwezi kumchukua mtoto wa Mudi ambaye anakamata nafasi ya tatu aje ashindanishe na bingwa. Baba, mbona inakuwa inatia aibu? Kwa sababu hapa tunakutana wote machampion, yana kabizwa kombe, mimi nilishakabidhiwa kombe. Sijui kwa hapa tuna yake kishakabidhiwa wote tunaitwa mabingwa hapa. Lakini kasoro michuano tu, mimi kombe la ligi pamoja na FA, yeye kombe wa Safari la. Sasa toto la Mudi limekamata nafasi ya tatu. Alafu waliende likaalikwe. Haya watasema anacheza mshindi wa tatu na mshindi wa kwanza. Mbona ni vitu ambavyo haviji kaka?
Nasema na iko hivyo, unatanabaisha kwamba GSM yuko vizuri kiuchumi. Tatizo la Yanga kudaiwa mara kwa mara na kufungiwa linasababishwa na nini?
Mimi naweza nikasema Yanga watu nilikuwa nawaambia vile vilikuwa vipeperushi vya kihuni. Yanga haijawahi kufungiwa na mtu yoyote. Ukizingatia hivi vile vipeperushi Yanga wakati nakukumbusha hii hapa, watu lazima wakamate. Wakati Yanga anatoka kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, tulicheza na wale kina Mama Meli, nyinyi mnaita kina Mama Melody wale. Tumemwamba na goli la Aziz Ki blockbuster ile. Mwisho wa siku ile goli limekataliwa mpaka tumeona Umoja wa Mataifa wote ukalaani sana kile kitendo. Kwa nini limekataliwa goli ambalo lilikuwa top clear kwamba ni goli halali? Kwa nini limekataliwa? Goli lilikuwa clear kabisa. Ukitaka ujue kwa nini mwamuzi alikataa kwenda kuangalia lile goli kwamba goli ama sio goli, VAR imewekwa kwa sababu ya nini? Kwa hiyo akasema hilo ni goli halali. Kwa hiyo matokeo hayo nyinyi tikafu mlikuwa mmeyapanga na mwamuzi wenu pamoja na wale nani Mameli. Sasa sisi tulivyo, kwa sababu sisi Yanga uwaga tutakagi vurugu kama watoto wa Mudi. Mimi nakuhakikishia ile goli kama ndo angekuwa watoto wa Mudi wamenyimwa goli lile, basi kingetimka kifuru fumbi kule kule. Lakini sisi Yanga tuna kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko. Bwana tusiangalie, tuangalie mbele. Tukaangalia mchezo uendelee, na kweli tukatolewa. Tulivyorudi sasa baada ya siku mbili kadhaa, Yanga kaandika barua kwamba wanadai lile goli, kwamba matokeo yale walikuwa wameyapanga. Mwisho wa siku Kafu baada ya kutujibu goli letu ndo akaandika kipeperushi cha kusema Yanga tumeifungia kusajili wachezaji. Sijui tunaelewana sijui.
Nakuelewa.
Yaani sisi tunadai goli letu, lakini Kafu akatutishia tena, ile naweza akasema kukutishia kwamba tumeifungia Yanga kusajili wachezaji wa ndani. Sasa wanapotoa wale wa nje, wanapotoa wale FIFA na huku TFF na wenyewe ikabidi, maana TFF wenyewe wapo chini ya CAF, uongo? Maana wale FIFA na CAF wale ndo wenye mpira wake duniani, uongo? Kwa hiyo sasa ndo ile kauli sasa Yanga walivyoona ile barua tumeipokea, tukaka sasa kile kipeperushi kaka bado kama kinaelea elea sasa. Sasa inakuja sitofahamu, wanachukua kile kipeperushi kile kile wanakuambia Yanga imefungiwa. Watu mimi nikawaambia jamani, tunasema Yanga imefungiwa, subirieni. Na wapa leo, kesho, kesho kutwa inatumwa barua nyingine Yanga ruksa kwenda kusajili. Babu, hujaona barua nyingine jana imetumwa?
Nimeona.
Wao CAF imetumwa haijatumwa?
Nimeona.
Kwa sasa anayeandika vile vipeperushi, eleweni kule kwa kule CAF kule kuna yule alikuwaga CEO watoto wa Mudi Babla yule. Yule ndo anaandika vile vipeperushi. Sasa uzuri mimi nakwambia mimi hizi za ndani hizi yule Babla yule. Sasa unajua uzuri wa Yanga, si waga tutetereki. Yaani wao ukizungumza na ingilia yako na ingilia yako tushaacha hapo hapo.
Kwa hiyo anayeandika vipeperushi vile ambavyo mnasema mmefungiwa na hivi ambavyo vimefunguliwa anaandika nani?
Ni Babla. Nimekwambia sasa hivi ambavyo vimeandikwa hivi kwamba CAF wenyewe anashindwa kwa sababu akisema mkosoe Babla watakuwa wanakosoana wajumbe kwa wajumbe. Sasa na wao wenyewe kwa sababu ni cha kubanga cha kubanga, yani pale wamekutana wote tote pipa na mfuniko. Kwa sababu hili toto lao limeshakosea huyu sasa, yani wale wapo kama wanajeshi unajua.
Tetesi sasa za vyuma vyako umeziona?
Mama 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 sema nondo, Na kwenda kushusha nondo msimu huu tena, na ndio maana unakuta kimya kingi kina kishindo.
Nondo.
Baba watoto muda anasemaga baba tunafanya usajili wa kutisha mpaka dunia itatikisika. Baba mimi kitu wakimtaja mchezaji mimi nikiwa pande za Majoi hata kikombe ndani kinashindwaga hata kutikisika. Usajili unaokwenda kufanya mimi safari hii, yani unaambia hiyo inaitwa Baba mkanye mwanao.
Nasikia mmechukua hadi wale wazee.
Nimekwambia mzee yupi baba? Yaani wale wanaumia, sema watafanyaje? Yaani ukisikia watu wanaoumia Tanzania hii ni watoto wa Mudi, na sasa kwa Chama.
Sio yule sio mzee tena.
Yule Chama baba, yule bonge la mchezaji kaka. Yaani unajua watoto wa Mudi uoga anatusikiliza sisi. Unajua sisi kazi, unajua watoto wa Mudi hawajatusoma sisi. Si kazi yetu ni kuwachochea watoto wa Mudi kwamba tunamtaka Chama. Alafu kwanza wakati ligi zinaendelea, uoga tunachochea zee hilo. Alafu watoto wa Mudi ndio wanatuiga sisi, kumbe mzee. Kama mfano kama Inonga. Inonga ndio anambia Inonga huyo yupo kama Terminator na vyuma mwili mzima. Watoto wa Mudi wanatusikiliza sisi. Unaona wamembwaga sasa hivi Inonga. Kwa hata Chama anaambia bwana zee hilo, watoto wa Mudi wanatuiga sisi. Ah, zee hilo. Sasa misimu ile ilikuwa inapita tukawa tunasema bwana Chama tunamtaka. Watoto wa Mudi sasa kwa sababu wale wapo wanamtaka wale wanasema mzimu wao ule. Sasa wakishaona Yanga tunamtaka, hao wanakurupuka. Kama tulisema milioni 300, unakuta anamgea kweli milioni 300. Tukiona washamgea, sisi kazi yetu kumtafutia Chama pesa. Sasa tukishaona ile pesa tukaona tatumbe watoto wa Mudi amewekea kinge wamempa. Ala, tunakuja kuangalia wamebaki na wazee wale, tunajivuta nyuma wanaenda kuchukua kina Aziz Ki. Wanakuja kushtuka ligi hii hapa baba, anakuja kuingia benchi anamkapa baba 5.
Neno lako sasa kwa uongozi wako tukimaliza.
Ngoja wakisema wazee baba Mkude hakuhusika kwenye goli 5 zile. Na tulisemaje si mzee alihusika goli 5 na goli 2 za juzi Mkude hakuhusika. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi haya ni manyonyo. Sasa kama tulikuwa tunatania Chama ndani Dube ndani. Sasa piga mahesabu maumivu na kwenda kumgea. Na ndio maana unaona sasa hivi Yanga sisi tumetulia kimya mpaka sasa hivi unaona wameposta wanasema sio wanaenda Uarabuni kule. Sasa waambie waenda wakaendelee kuzurura kule. Wakirudi nawaambia tukutane tena kwenye ngao ya jamii. Tunakumbuka alichukuaga ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Tunataka tukamuulize ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Nitalidunda lile. Mimi hapa mimi na Dube, hapa mimi na Chama 10 safari hii. Bwana ukisikia Jumatatu ni siku ya kwenda kuwaua watu kwa pressure. Ni watoto wa Mudi. Ila kwetu sisi tunakunja nne tu hivi. Chama tunachukua bango naenda kusimika Msimbazi. Dube tunachukua bango naenda kusimika Chamanzi kule. Nimekwambia hivi, sisi sasa hivi hatuna mbwembwe. Wenye mbwembwe watoto wa Mudi na shoga yake Azamu. Na ndio maana mpaka sasa hivi ashapost nasema naenda nje. Waambieni waende, sisi tunaweka kambi Kigamboni afu tukutane kwenye ngao ya jamii. Nitalidunda lile nakwambia.
Asante kaka.
Bwana hili ni toto limenitafuta mimi. Toto hawa.
Wamekutafuta. Wao ndio wamekualika kumbe.
Wamenialika. Sasa bora angesema
Taarifa nilizozipata mimi sio za kweli kwamba nyinyi mmetengeneza kwa ajili ya nani?
baba dada baba, mi bingwa nini? Na anayefanya promota na hebu angalia magari, wewe unaona kuna promota ya Yanga huko? Tunaona magari yao. Sasa ili toto bora hata lingesema tunamwalika bingwa wa ligi pamoja na FA ambayo ni Yanga, afu ingekaa kimya. Wamemchukua babajaji Mwijaku yule. Sasa Mwijaku anakuambia eti anakuja kutupiga tatu. Sasa namuona Mzize peke yake ana goli 10 ile. Yaani nitalidunda leo, litajuta kwa nini limenialika. Yaani ukisikia shughuli inaenda kutia sio mchanga, mawe ndo leo. Ngoja nikalidunde dunde kwanza. Naompa zile ngumi zile twamba kati.